Genge letu kusutana na umbe, ili genge ni bolo, ushirike na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenye. Kusutana na umbe, hili genge ni bolo, ushirike na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya.
Sudi, nimekuita hapa kama kukupa onyo na tahadhari. Hilo jambo lilokwenda kuliingia ni kubwa sana. Tunashukuru tumelipata lile begi, lakini kuna vitu viwili bado, nguo yake ya ndani na nywele.
Nywele zake.
Sudi, jitahidi kutuletea hivyo vitu, na siku zote ngariba haogopi mkojo wa sunna.
Sawa. Sasa kitu ambacho mimi najiuliza, nikija kuwapatia hivyo vitu mtamwangalia vipi usoni mwenye mkuu?
Achana na mwenye mkuu, angalia usalama wako wewe kwanza. Upo kwenye hatari kubwa sana.
Sudi, nisikilize, hasi na chanya ni mvutano, tunaomba ufanye hilo.
Sawa, nimeelewa, nitawaletea.
Kuwa makini na hilo.
Genge ho, genge. Genge ho, genge. Genge ho, genge. Genge ho, genge.
Narabuku! Narabuku! Narabuku!
Genge ho, genge.
Mbona msibani kwenye watu hamna jamani? Au amenidanganya?
Genge. Genge ho, genge. Genge ho, genge.
Hapa tulipo we pananuka kivumbasi na hatujakiona. Hapa tulipo we pananuka kivumbasi na hatujakiona. Hapa tulipo we pananuka kivumbasi na hatujakiona. Nyita Narabuku, mambo ya bei ni ujinga. Nisikilize nikusomee somji zako. Pafuvu pafuvu kantumba kiang'ani, kamani kamani kasanta. Unadhani ulichonifanya nimesahau? Sasa unanileta kwenye gazabu zangu, mwana mbango mkubwa we. Hapa na kukinda kwanza, kinda ponda ngulu shombwanda na kalulete kwa hili atanilaumu, alafu ndipo tuje tukutibie.
Genge ho, genge. Genge ho, genge. Genge ho, genge. Genge ho, genge. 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 Genge ho, genge. Genge. Genge ho, genge. Genge ho, genge.
Yaani ukisikia kupigwa ndo huku. Naona kabisa dalili za kupigwa. Maskini alichachoa. Hawapo. Sasa nilivyoteleza, sikumwambia yule kaka yake kuwa nige namba yako, unipe taarifa. Hapo ndo nilipokuwa nimekosea mimi. Na viela nishakusanya. Maskini ya Mungu. Kwa hiyo watakuwa wameenda Mkuranga, wameenda wapi? Wameenda Kibiti, wapi? Wameenda Usukumani au wameenda kuzikia wapi msiba? Mbona kunitia mashaka mimi? Nani tena jamani, mimi namba mengine tena. Moyo tulia. Halo. Aye, ndo mimi. Ndio. Ah. Kumbe kina Muli. Ndo mimi nakusanya mimi ndugu zangu. Ah, yaani sasa hivi nilipo hapa nyie msije. Yes mko. Ah, sawa, kama mko gengeni basi nakuja. Nakuja hapo. Tulieni hapo hapo. Ah, sawa, msijali, msijali. Yaani nikija nakuja na taarifa zangu zote kamili, yani msijali, yani msiba. Wewe acha. Yaani nikija ndo tutaongea vizuri. Msiba sio mdogo huu, sio mdogo. Ndio maskini ya Mungu. Ndo mwenyekiti wetu hapo. Ah. Aya ndugu zangu, sawa. Mungu huyo. Mungu anipe nini mimi jamani? Japokuwa ninaogopa lakini hivi viase viache. Sasa nikifika pale nawaambiaje msiba uko wapi? Sasa niende nikachukue au niache kwanza mpaka nijue msiba uko wapi? Hapana, hela ikataliwi. Hapa hamna hapa pale unaweza ukaenda tena ukasikia hela nyingine kama mwanzo yani. Ba hela nyingi. Vigenge viduka nini? Yaani hapa ni kwenda tu gengeni kukusanya hela. Alhabib, welcome to Ngoma. Wali mafuta, ugali dagaa na hela nyingi.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushirike na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafanya genge letu. Ila
Ba mpenzi, mbona hai hai umemisishio nini leo?
Hapana, hicho sicho kilichonileta.
Haya, kimekuleta nini?
Jasmine, naona utaratibu nilokupa umeufanya kama mazoea. Umeweka mapenzi mbele, ukaacha na swala lile ambalo lililosababisha paka yote akatokea. Nimeshakwambia kabisa kwamba fanya juu chini, huo unaleta marejesho kule taratibu taratibu. Sasa kitu cha ajabu ni kwamba wewe ndio umepotea mazima. Shida ni nini?
Hebu subiri kwanza we baba. Mbona mbabaifu hivyo tena mgaigai? Si tulikubaliana kwamba baada ya Mungu ni wewe na ndio wewe mtetezi wangu. Haya, leo kiko wapi? Umeshindwa tena kunikingia kifua huko, unakuja kwanza kuniletea ugaigai, si ndio eh?
Jasmine, haya maswala sijui ya kifua, maswala sijui ya Mungu, mwachie Mungu mwenyewe. Mimi siyawezi. Ilipofikia sasa hivi nikicheza nikifanya masihara, kibarua changu kinaweza kikaota nyasi, alafu wewe utacheka una enjoy na biashara zako zinafanyika. Naomba ufanye upeleke marejesho kule. Ulete marejesho yetu.
Njoo basi.
Nini?
Jamani mpenzi wangu, eh? Basi twende. Naona leo umemiss ndio maana umekasirika sana. Mimi nafunga supermarket yangu tunaondoka.
Jasmine, toka awali nimeshakwambia kwamba hicho sicho kilichonileta hapa. Fanya ulipe pesa, lete marejesho. Haya masuala ya kuvutana vutana kusumbuana ya nini? Mimi nimeshasema hivi, siwezi kuwa mtetezi wako kwa sababu mimi sio Mungu. Kazi ya Mungu siwezi kuifanya mimi.
Usifanye hivyo mpenzi wangu. Mbona umekasirika sana leo eh?
Nisikilize. Mimi nimekwambia kwamba siwezi kufanya chochote. Naomba uniache niondoke. Lakini ninapotaka nikwambie kitu kimoja. Siwezi kuharibu kibarua changu kwa sababu ya utamu wa siku moja. Nimesema fanya mpango ulete marejesho.
Jamani, Kuaibika huku. Biashara yenyewe ngumu hapa. Sasa hilo rejesho nianze kurejesha toka la mwezi sijui wangapi, mimi hela nitoa wapi? Baba naye mbona mbabaifu?
Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msela. Ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala mbona utafunga biashara.
Wangoko, ni vipi muda huu hapa?
Kalulete, hapa upelawela. Nataka kukuuliza, hivi Narabuku ndani yake hakuna nguvu?
NarabukuBey nguvu zake zote haziwezi kuisha, na zile nguvu alizokabidhiwa na mizimu ya kwao inashindwa tu kuzuia vimbora vikubwa, lakini hivi vidogo vidogo ana uwezo wa kuvisevu. Na kwa nini umeniuliza hivyo? Kwa nini umefanya hivyo?
Kalulete, hizi zilikuwa ni hasira na ghadhabu za ndani ya moyo, chimfahamuno chake.
Wangoko, hicho kitu ulichokifanya kitakuja kukugharimu. NarabukuBey nguvu zake haziwezi kuisha, na kama unavyojua tulikabidhiwa uganga huu kwa ajili ya kuwatibu watu na sio kuwatupia vimbora. Wanguku, umenielewa?
Nimekuelewa Kalulete, lakini Narabuku alishawahi kunifanya kitu kibaya na namjua vizuri.
Wanguku, hata maandiko ya dini yametufundisha kusamehe. Achana na hilo, tumtibu, huwezi kujua atakuja kutulipa nini, kwani akiba.
Gaga anaupwa hali wale mkavu.
Acha viswahili vyako vya mapambo, jiheshimu. Nitakuheshimu pata kutumbukia mavi pale. Wanguku. Ita.
Genge ho, genge. Genge ho, genge. Genge ho, genge.
Hivi Narabuku atakuwa amekufa kweli? Na kama amekufa, msiba uko wapi? Na kwa nini nisijue chochote? Na yoyote atakayetia neno kuhusu NarabukuBey nitamtia adabu kama ninavyowatia adabu watu wengine.
Genge ho, genge. Genge ho, genge. Genge ho, genge.
Aya, kulikoni?
Kuhusu nini?
Kuhusu nini unajifanya ujue eh? We mtoto unajifanya unaniweza eh? Hivi unavyoniangalia mimi naweza kuwa saizi yako? Maana inaonekana kwa vitu vyote nilivyovifanya huko, wewe usituki wala uogopi, si ndio?
Sasa wewe kisonoko, mimi wewe nikuogopee kitu gani? Kwa uchawi wako wa Morogoro? Sikiza nikwambie, wewe unatumia uchawi wa Morogoro, alafu na mimi hapa Tanga moja. Bwana we, unapokula na mimi nakula. Na kifupi tu mimi mke mwenzio. Yaani ukitoa mguu tu mimi natia nyayo, bampa tu bampa. Alafu mimi hapa sijafuata mambo haya. Nimekuja kukuungisha tu hapa. Shika. Hiyo shilingi 6,000. Nataka vitu vya 10,000. 10,000 nitakutumia kwenye simu. Ah. Kwanza kwa nini kutumie? Wewe umeweza tusemae genge. Sisi wengine tumehangaika, tumekimbizana, tumebaruzana, lakini hatujambulia hata shati. Yaani ile hata kijiko kwa Narabuku hatujambulia. Kwa hiyo shilingi 4,000 najilipa mke mwenzangu, au unasemaje?
We mtoto una shobo midundo eh?
Inaonekana uko kwenu ukufunzwa vizuri kuishi na watu, si ndio? Una kiranga eh? Kumbe wewe mwali kigego.
Ha! Kisonoko, koma. Tena ukome. Mwali Kigego shangazi yako huko Ambwinde. Alafu sikiza nikwambie, yaani usione mimi ninavyokukalia kimya ukafikiri na kuogopa. Mimi mwenyewe nimevurugwa vile vile. Hapo unavyoniona, dawa za kunywa nimeoga, dawa za kuoga nimekunywa, alafu na zile dawa za kupaka nimelamba. Kisonoko, usijitie uhodari kwa mahodari. Toka uwanjani tumjue mshindi nani. Yaani mimi sikuogopi hata theluthi. Na unavyotaka kufanya na mimi nataka vile vile. Yaani shari naipenda vipi? Unasemaje?
Shangazi yako Mbwinde wewe au mimi?
Mimi.
Kinachokuponza wewe ni kamdomo. Sasa leo nitakuonyesha.
Dakisonoko, Dakisonoko, naomba unisamehe. Haki ya Mungu mimi sirudi tena. Yaani yule baba, mimi simtaki tena. Simtaki. Simtaki Dakisonoko, haki ya Mungu. Ah.
Wewe inaonekana ukufundwa na kurudisha mkoleni. Ukihitajika utaitwa.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge